Wakati tukisubiria majina makubwa kutamkwa katika vilabu hivi vya Kariakoo, yani Simba na Yanga, kuna taarifa kuwa klabu ya Simba imemwongeza mkataba kiungo wake Sadio Kanouté ambaye ataendelea kutumikia klabu hiyo, na taarifa hii iko kama ifuatavyo. Simba yampa mkataba Kanouté baada ya kuachana na kiungo Jonas Mkude. Uongozi wa Simba umeamua kuvunja benki na kumpa mkataba wa miaka 2 kiungo Sadio Kanouté. Chanzo changu makini ndani ya Simba kinasema Kanouté ameongezewa pia mshahara kutoka dola 8,000 sawa na shilingi milioni 19 na kwa mwezi hadi dola 10,000 ni sawa na shilingi za Kitanzania shilingi milioni 23 ambazo atakuwa anapokea kwa kila mwezi. Kwa hivyo baada ya kumwongeza mkataba pia amemuongeza na mshahara. Kwa hivyo Kanouté sasa atakuwa anapokea takriban shilingi milioni 23 ambapo kwa pesa za Kimarekani ni dola 10,000 klabuni hapo. Kwa sasa hicho ndo taarifa ambazo tumezipata kutoka pale kunako Simba ama Msimbazi, huku tukisubiria baadhi ya taarifa zingine kuhusu klabu hiyo na klabu zingine zote hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki.